Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya kujifunza neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa huruma zake nyingi. Tunaomba Mungu azidi kuwatumia walimu wetu na watumishi wetu wote wanaotuongoza, awape hekima na uwezo wa Roho Mtakatifu ili watuongoze kwa usahihi na ujasiri. Karibu ndugu zangu, leo ni utangulizi mwingine wa kitabu cha Danieli. Hivyo basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii na naomba Mungu atusaidie kuelewa sote kitabu hiki. Na niombe tu samani kama kuna sehemu utakuwa nimeenda nimekosea, kwa sababu kuandika voice ndefu kidogo kuna muda wakati wa kutype unaweza ukafanya makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo nitaomba msamaha. Naomba tu uchukue ile main point. Karibu tutaanza kwa kusoma. Utangulizi kitabu cha Danieli. Ni kitabu cha unabii kinachoitwa Apocalyptic Prophecy, kitabu chenye picha, maumbo na mafumbo zilizobeba maana. Danieli ni nabii mojawapo mkubwa wa mwisho. Danieli ni kitabu ambacho tunaweza kusema unabii wake unaongoza kwa kutimia. Alitabiri kati ya karne 500 mpaka 400 na nabii zote zimetimia, zimebaki asilimia chache sana. Danieli ni mojawapo wa manabii wasomi waliochukuliwa kwenye uhamisho wa Babeli awamu ya kwanza wakiwa na mfalme Yehoyakim. Nebukadneza alivyokuja alichukua vijana wenye elimu, mojawapo ni Danieli akiwa na miaka 16, akiwa na Anania, Azaria na Shafalia. Hawa walitoka kwenye familia ya kifalme. Na alipofika Babeli kwa nyakati fulani Mungu alimtumia chini ya mfalme, alimtumia chini ya wafalme watano. Alikufa akiwa na miaka 98. Pia ametumikia empire tofauti mbili, Babyloni Empire ikiwa na Nebukadneza na Belshaza. Pia ametumikia empire ya Wamedi na Wajemi, mfalme wa Dario, mfalme kama Dario na wengine wawili akiwemo Artashasta. Israeli alienda Babeli kwa awamu tatu. Mwaka 606 Danieli alienda wakati huu, mwaka 597 akina Ezekiel, 586 ni kipindi cha mfalme Sedekia. Baada ya miaka 70 walirejea kwa awamu tatu, mwaka 536 chini ya Zerubabeli, baada ya Babuloni kuanguka na Medo Persia kuingia. Koreshi akaishu decree ya kuwarejesha Wayahudi wanaotaka kurudi, akiwemo Zerubabeli, kuhani Joshua. Awamu ya pili mwaka 558 chini ya Ezra walikuja kurejesha ibada na hekalu. Awamu ya tatu walikuja kurejesha ibada hekaluni. Awamu ya tatu chini ya Nehemia mwaka 445 akaja kujenga ukuta wa mji. Mambo muhimu. Unabii wake ni wenye kutimia mara mbili, lakini ukielezwa katika tukio moja. Unabii wake ulikuwa kama mtu anayetazama mlima akiwa mbali. Unabii wake ulikuwa kama mtu anayetazama mlima akiwa mbali na akawa anaona vilele vya mlima. Kwa sababu yuko mbali, alihisi kama anaona vilele vya milima miwili ambayo vimekaribiana. Hivyo alivyoelezea anachokiona, anaelezea juu ya anachokiona near post na far post. Kwa sababu anaelezea vyote kwenye sentence moja, watu wengi inawachanganya. Wakati gani alikuwa anaongea unabii ulio karibu na ulio mbele. Pili, katikati ya kilele cha kwanza na cha pili kulikuwa na gepu. Kati ya kwanza na cha pili kulikuwa na gap kubwa, distance ya miaka mingi. Lakini ukisoma kitabu cha Daniel unaweza kuhisi kilele cha kwanza ni na pili kimeungana. Tatu, Danieli hakukiona kipindi hiki tulichonacho sasa kinachoitwa kipindi cha kanisa, kama alieleza ni kidogo sana. Jambo la nne, vilele hivi viwili vimegawanyika kwenye end times, siku za mwisho za kabla ya Christ, yani BC, na akaona AD. Ndani ya Biblia ukiona neno siku za mwisho kwenye Agano la Kale zinaweza zikawa siku za mwisho za historia la Agano la Kale, zikiisha hizo zinakaribisha siku za Kristo.
Pia siku za mwisho zinamaanisha siku za mwisho baada ya unyakuo kuelekea utawala wa Kristo na baadaye mwisho wa dunia. Na hizi ndizo zinazoonekana katika kitabu. Siku za mwisho za Agano la Kale na mwisho zina baadhi ya matukio yanayofanana sana. Mungu aliongea baadhi ya matukio yanayojirudia mara ya kwanza na ya pili. Mfano, Antiochus Epifani wa Agano la Kale anafanana sana na mpinga Kristo ajaye. Matukio yake ambaye yaliyafanya matukio ya uuaji kwa miaka 3.5, na ndiyo anakuja pia kufanya hivyo. Outline ya kitabu kimeandikwa kwa lugha mbili, Aramaic na Kiebrania. Aramaic na Kiebrania. Hizi lugha zina maana sana. Mfano, sura ya kwanza imeandikwa kwa Kiebrania na utagundua inaelezea walivyopelekwa uhamishoni. Sura ya pili mpaka ya sita zimeandikwa kwa lugha ya Aramaic. Kwa nini? Kwa sababu kuna message walipaswa kuijua. Israeli ndiwe wanaye Mungu mwenye kumiliki na kutawala. Huinua watu na kuwashusha watu. Na hii ndiyo message kubwa ndani ya kitabu hiki. Ndani ya kitabu tunaona Nebukadneza anaota ndoto. Tafsiri ya ndoto. Kwanza huja kwa shughuli nyingi za dunia. Hizi shughuli zikiingia moyoni lazima utaota. Kama ni mcha Mungu, zikiingia moyoni kuna mawili, ama shetani anakusemesha ama Mungu anakusemesha. Hivyo inategemea na mahusiano yako na Mungu kuamka asubuhi na kuikumbuka ndoto. Uzoefu wa Biblia unaonyesha wanaotaga na kuikumbuka ndoto mara nyingi huwa na mahusiano mazuri na Mungu, na hata wakisahau, kama Mungu alileta ndoto akimuomba Mungu anaweza kuirudisha ndoto, na hata akisahau akiomba Mungu anaweza kuirudisha. Kwenye kutafsiri ndoto, sisi wa Agano Jipya, ili uweze kutafsiri inabidi uwe na uhusiano mzuri na Mungu aliyeileta na utajua maana yake. Lakini mara chache sana Mungu kutumia njia hii kama umejazwa Roho Mtakatifu. Kipindi hiki Mungu anazungumza nasi kupitia Mwana. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, Mungu zamani alizungumza nasi kwa njia ya ndoto, manabii, malaika. Lakini mwisho wa siku hizi amesema nasi kupitia Mwana, mrithi aliyemweka mkono wa kuume. Anamaanisha kuwa sasa hivi tusihangaike na ndoto, malaika, makuhani, madhabahu. Kama tunataka kumsikia Mungu, tuhangaike na Yesu, tutamsikia Mungu. Huyo mwana yuko katika roho, sio mwili, kupitia Roho Mtakatifu. Njia hii Mungu hutumia kuzungumza na sisi. Ukiwa sugu sana au jeuri au kiburi, ndio Mungu anatumia ndoto. Huhitaji kumuuliza mtu kueleweshwa. Kama huna mahusiano na Mungu, itabidi upate mtu mcha Mungu mwenye mahusiano na Mungu vizuri. Anaweza kuomba na Mungu atampa tafsiri. Mfano, Farao alimwomba Yusufu, Nebukadneza alimwomba Danieli. Maana ya ndoto, hatima ya dunia, kupita katika falme hizi: Babeli, Wamedi, Wajemi, Wayunani, Roman Empire itachanganyikana na udongo na chuma. Utakuja ufalme wa Kristo, ndio jiwe lililochongwa kwa mikono ya wanadamu kuja kuangusha tawala zote. Hapa jamani, nilikuwa na ni maelezo juu ya ile sanamu ambayo Nebukadneza aliiota. Maana yake kwenye ile sanamu ndoto aliyoiota Danieli alitafsiri kwamba hatima ya dunia kutapita falme hizi. Kuna Babeli, yeye Nebukadneza atapita, akipita yeye ataangushwa na Wamedi na Wajemi, watakuja Wayunani au Wagiriki, watakuja Roman Empire, na mwisho itachanganyika udongo na chuma. Na utakuja ufalme wa Kristo, ndio jiwe lililochongwa sio kwa mikono ya binadamu, kuja kuangusha tawala zote. Narudia, sio jiwe lililochongwa kwa mikono ya binadamu, litakuja kuangusha tawala zote hizo za juu ambazo nimezitaja. Hapo ndipo Yesu atakuja kutawala dunia yote kwa miaka 1000. Mgawanyiko wa kitabu. Kitabu kimegawanyika sehemu mbili, sura ya kwanza mpaka ya sita, historia wakati huu wa kina Daniel, sura ya sita mpaka ya 12, future history, near and far future history. Sura ya tatu, Tunaona kina Daniel, Meshach, Abednego, Shadrach wakigoma kusujudia sanamu la dhahabu alilochonga Nebukadneza kupingana na Mungu. Sura ya 4, Mungu aliye mbinguni ndiye anayemiliki na kutawala, ndiye Mungu wa Israeli. Pia tunaona kiburi cha Nebukadneza akijiinua kuwa yeye ndiye ameujenga Babeli. Hatimaye Mungu akamfanya mwendawazimu na kumfanya kuishi porini miaka 7 akila nyasi. Lakini aliporudishwa akili zake akatubu na kumpa sifa Mungu. Sura ya 5, Belshaza mtoto wake anaingia madarakani, anafanya sherehe kula bata kwa vyombo vitakatifu vya Mungu. Somo, tunaona matokeo ya pombe. Jamani, somo juu ya matokeo ya pombe siku zote ni mabaya. Matokeo ya pombe siku zote ni mabaya. Kuanzia Agano la Kale kwa Nuhu alilewa, akavua nguo, akaishia kulaani mtoto. Lutu akalewa na binti zake wakalala naye na kuzaa naye. Amoni okay, narudia tena. Lutu alipolewa na binti zake wakalala naye na kuzaa naye watoto Amoni na Moabu, mataifa mawili. Abihu na Nadabu walilewa wakajisahau, moto ukazima, wakaingia na moto wa kigeni, wakafa pale pale. Huyo Abihu na Nadabu ni watoto wa kuhani Aroni, watoto wa Aroni, wakafa pale pale. Belshaza naye alinywea vyombo vitakatifu. Mara maandishi ukutani yakatokea na Danieli akaja kutafsiri, na ufalme wake wakapewa Wamedi na Wajemi. Usiku ule ule Wamedi na Wajemi wakamvamia na kumuua. Belshaza ameanguka kwa kufanya jeuri kwa Mungu. Sura ya 6. Dario akaingia madarakani, akamteua Danieli kuwa mshauri wake. Alikuwa mwenye akili na ufahamu, akapata favor kwa sababu Holy Spirit, Roho Mtakatifu alimpa uwezo. Na wakataka kumfanyia fitina, wakampata kwenye uchamungu wake. Danieli hakuacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya kutishwa. Somo, tusicompromise kwa kumtukanisha Mungu kwa sababu ya kutishwa juu ya Mungu tunayemtumikia. Narudia tena, tusicompromise kwa kumkatisha Mungu kwa sababu ya kutishwa juu ya Mungu tunayemtumikia. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Simba hawakumula kwa sababu mwalimu anasema mtu anayekataa vitu vya shetani au anasa kwa sababu ya Mungu, siku majini na mapepo na wala nyama wakiamua kula wanadamu, huyu mtu hataliwa. Nitarudia tena, mwalimu alikuwa anasema hivi, mtu anayekataa vitu vya shetani au anasa kwa sababu ya Mungu, siku majini na mapepo na wala nyama wakiamua kula wanadamu, huyu mtu hataliwa. Simba waliona majani, hawakuona nyama ya Danieli. Nimeongezea mimi hapo kuelewa zaidi, kwa sababu Danieli alikataa kula chakula cha yule mfalme. Sura ya kwanza ukisoma utaona pale Danieli alikataa kula, kujitia najisi kwa chakula cha mfalme na divai. Kwa hiyo alivyokataa kwa ajili ya Mungu wake, ndio maana wakati ametupwa kwenye tundu la simba, wale simba hawakumla Danieli kwa sababu walimuona kama nyasi. Mimi nimeongezea kuelewa zaidi. Sura ya 7. Maono yanawakilisha falme zilizopita zinazotawala na ufalme wa Yesu unaokuja. Lakini hiki kitabu hakijapangwa kwa mtiririko. Sura ya 8 ilitakiwa iwe sura ya 7 na sura ya 8 iwe ya 10, ya 11 iwe ya 9 na ya 7 iwe ya 11 na 12 ibaki 12. Huu ndio mtiririko wa matukio. Sura ya 9. Maono mengine, kulikuwa na maelezo mengi ila na imani tunaomba Roho Mtakatifu atatusaidia kuelewa. Sura ya 9 kulikuwa na maono, kwa hiyo sikuandika maelezo yote. Kwa hiyo utasoma mwenyewe na kutuombe Roho Mtakatifu atufundishe, maana maono wengi yanatuchanganya. Yanahitaji utulivu na uwezo wa Roho Mtakatifu mwenyewe kutusaidia, kutufundisha. Kiukweli hata mimi nimefundishwa na mwalimu hapa kwenye maono, hata nikisoma nashindwa kuelewa, lakini Mungu atakuja kutuelewesha kadri tunavyozidi kumwomba Roho Mtakatifu atufundishe. Sura ya 10, utawala wa Kigiriki ulivyoanguka, utasoma. Sura ya 11, falme za kaskazini na Ugiriki zikipigana. Nabii hizi zote zilitimia, maelezo zaidi tujikite kwa kusoma, okay? Sura ya 9, ya 10, ya 11 na ya 12 tunatakiwa tusome wenyewe kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tupate kuelewa. Maana hata mwalimu akitoa maelezo zaidi ni ngumu kuelewa kama nilivyosema.
Sura ya 12, unabii wa siku za mwisho AD. Mungu alitoa hizi nabii, aliona Israeli hawana tumaini na imani na upendo. Somo: kama huwezi kumtumaini Mungu huwezi kumwamini. Somo: kama huwezi kumtumaini Mungu huwezi kumwamini, na usipomwamini Mungu huwezi kumpenda. Sifa ya mcha Mungu: imani, tumaini, upendo kwa Mungu. Haya ni kama mafiga matatu. Huwezi toa figa moja ukabaki na mawili na kuyatumia. Mungu aliwawazia mema Israeli, ndiyo maana anawapa tumaini kupitia neno hili. Jina la Bwana lihimidiwe sasa na siku zote. Nimemaliza utangulizi huo. Kwa hiyo tuombe Mungu. Kitabu hiki kina sura 12, lakini ni kitabu kiukweli kizuri, kizuri sana sana. Tumejifunza, tunaendelea kujifunza mambo mengi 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 sana. Kiukweli Daniel ni mfano wa kuiga jamani. Ni mfano wa kuiga. Na mimi hapa nilikuwa na nimejifunza kitu nataka ni share kidogo. Kwa kama Daniel alivyosema, Danieli sura ya 1 mstari wa 8 inasema hivi: Daniel aliamua kutojitia unajisi kwa kutokula chakula cha mfalme pamoja na divai yake. Hivyo basi mimi nimejifunza kama Daniel aliamua kutojitia najisi kwa vyakula vya anasa vya mfalme, na sisi pia nimeandika hapa kuamua kutojitia na sisi pia tunaweza kuamua kutojitia najisi kwa dhambi. Mungu ametupatia hili neno tusiwe na sababu ya mazingira au hali zetu. Pia kwa vijana tusiseme kwa kuwa ni kijana basi afanye kila aina ya ujinga. Danieli ni mfano. Kwa mfano wako vijana ambao mtu mwingine anaweza kusema ni kijana akikua ataacha. Lakini Danieli alikuwa na miaka 16 tu, lakini aliamua. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia na maamuzi. Ukiamua kukataa dhambi, kuichukia dhambi na kuishi kwa kutii neno la Mungu, basi Mungu mwenyewe ataona nia yako na atakusaidia kuachana na dhambi zote, kwa sababu Mungu hata leo nilikuwa nasikiliza neno fulani hivi, mchungaji wetu hivi, brother wetu anasema, huwezi ukasema kwamba Mungu amenipa hili jaribu sitaliweza. Mungu hawezi kukupa, hawezi kukwambia tii hii amri bila kukupa msaada. Na msaada wake ni neema ya Mungu. Msaada wake ni nguvu yake. Kwa hiyo tukiomba msaada wa Mungu tunaweza kuzishinda dhambi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema yeye siwezi kuishinda hii dhambi. Kwa nini huwezi? Kwa nini hatuwezi? Ni kwa sababu hatujaamua na tujaamua kumwamini Mungu kwamba anaweza kutusaidia. Na kingine pia naongezea, tumemwamini Yesu kwamba anaweza kutusamehe makosa. Brother alisema na share tu, tumemwamini Yesu anaweza kutusamehe makosa yetu na tukaenda mbinguni na kwenda mbinguni. Lakini mbona hatumwamini Yesu kwamba anaweza kutuokoa kwenye dhambi? Kwa nini tunaamini tu anaweza kutusamehe? Kwa nini hatuamini kwamba anaweza kutuokoa kwenye dhambi? Nilikuwa naongezea kukutia moyo mwenzangu na mwenzangu, hata mimi pia nimejifunza na neno nimelipokea kwa positive. Naamini kama nilimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi ataniokoa. Ataniokoa kwenye dhambi. Kwenye dhambi zote ambazo zimenitesa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tusimpe shetani nafasi ya kusema hatuwezi. Tukisema hatuwezi, maana yake tunampa nguvu shetani. Tumpe nguvu, tuwe upande wa Mungu, tuseme Mungu anaweza. Mungu aliyetuumba sisi, aliyetupa hizi sheria, tunaweza kuzitimiza kupitia nguvu zake na sio nguvu zetu. Tukitazama nguvu zetu sisi na uwezo wetu hatuwezi kujisaidia, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza. Daniel alimwamini Mungu na Mungu alimpa hekima na uwezo na ufahamu. Kwa hiyo na sisi tumuamini Mungu kwa sababu Mungu ni mtawala kila kitu, mtawala falme zote. Kama ni Mungu aliumba kila kitu kwa mkono wake, kwa nini ashindwe kutuokoa sisi kwenye dhambi zetu? Mungu atatusaidia tuache kuishi maisha ya kawaida, tuache kuishi Ukristo tuliozoea. Mtu tumezaliwa kwenye Ukristo, hatujafundishwa neno vizuri, lakini saizi Mungu ametupa muda. Ni kitu kingine nimejifunza kwamba Mungu, hakuna mtu aliyemnyima muda. Kila mtu Mungu amempa muda. Kwa hiyo tujitahidi vitu, muda gani tunatumia kwa Mungu, muda gani tunatumia vitu vyetu. Je, tupime muda mwingi tunatumia kwa vitu gani vya maana? Na muda gani tunatumia kwa ajili ya Mungu? Tupime hapo. Mungu atatusaidia. Mungu anasubiri watu wa hivi tuko tayari kutushika na soma. Mungu anasubiri watu wa hivi, yuko tayari kutushika mkono na kututoa kwenye dhambi zilizotushikilia. Mungu atusaidie tusisahau hili, maamuzi yako matokeo ya kesho. Amua vema upate mema.
Hata mama yetu Bukuku aliwahi kusema hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sote tuelewe neno na tulishike na tuliishi, tuwe mfano kwa familia zetu na watoto wetu, familia zetu zinazokuja, watoto wetu wanaokuja wakamjua Mungu wa kweli, waamini. Wakimwona Mungu wa kweli basi watamwamini. Lakini kama tutawafundisha watoto wetu saizi kumjua Mungu wa kweli, basi kizazi kinachokuja kitakuwa na kizazi ambacho hakimjui Mungu. Wataenda kwa waganga, wataenda kwa kutafsiriwa ndoto, wakati yuko Mungu. Tukiwa tuna mahusiano mazuri, tutaweza kumsikia Mungu. Basi tumshike Mungu, tumshike Yesu, tulie na Yesu, atatusaidia. Mungu awabariki na atakieni kila laheri. Usomaji mwema.